Cha milele. Ninataka kuambia hivi, waweza ukasikia sauti kadhaa, sauti za shangwe, sauti za nderemo, sauti ambazo zinavutia kwa lugha ya aina yoyote, lakini waweza ukasikia nyimbo za aina mbalimbali, ziwe zinamtaja Mungu, ziwe zinamtaja yeyote, lakini ilimradi tu moyoni mwako wewe unapata kuburudika. Waweza, unajua hapa wapo wapenzi wa taarabu, wakisikia taarabu wanapata raha kushinda anayofikiria. Anaweza akaacha hata kupika akafuatilie. Wapo ambao ni wapenzi wa mdundiko waliokuwa wakiishi Dar es Salaam, sijui huku Tanga, lakini niliishi miaka ile ya 86, 87 Dar es Salaam, nikaona mdundiko, mtu anafuata kutoka Mabibo, unashangaa anaishia Vingunguti kwa mguu, hata ajua amefikaje. Yaani walio hicho kipindi hicho ndio wanaojua. Yaani ashangaa tu ngoma zinachezwa, anaruka, anafurahia, amezunguka mara ameenda mara mpakani, mara huyo, mara wapi Temeke, anaangalia hivi nimetokea wapi. Saa hizo ameacha jiko, ameacha na mboga zimeungulia, ameenda masaa mawili amepita, akija anamwaga mboga anaanza tena. Raha za muda. Na ndivyo ambavyo leo tunakwenda kujifunza habari ya mtu mmoja aliyeandaa karamu, na aliandaa karamu yake nzuri, na akaalika na viongozi wa hali ya ngazi ya juu, akaalika na watu ambao walikuwa ni maarufu, akaalika na kila ambaye alitamani kuingia kwenye karamu. Lakini mwisho wa karamu, hata kabla karamu haijafika, hata kabla karamu haijaisha, tamko likatokea, furaha yake ikaisha, ikaingia kitu kingine ambacho kimekuwa cha mfadhaiko milele. Kitabu cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5. Nitaomba tushiriki pamoja katika kitabu cha Danieli sura ya 5. Tumekisoma sana na tumeisoma sana, lakini naomba tushiriki pamoja sura ya 5 na mstari ule wa kwanza. Biblia ina maneno kadhaa inayosoma. Nisikilize sana na unifuatilie. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu, sio 100, 1000, sio wadogo. Mimi hapa nikiwahesabu hawa ni wachache, hawazidi 200 hapa, kama sio 300, hawazidi. Na kama nilikuwa nifanye sherehe karamu, nyie msingetosha kwa karamu aliyofanya Belshaza. Yeye aliyofanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, na akanywa divai mbele ya 1000 hao mfalme. Na Belshaza alipokuwa akionja ile divai, maana mkubwa lazima aonje, lazima iletwe. Kama utarejelea kile kipindi cha Yesu alipokuwa kwenye sherehe harusi ya Kana ya Galilaya, walipokuwa ameandaa, yeye walimletea kwamba inafaa ile divai, walimpelekea aonje. Huyu Belshaza naye alionja ile divai, naye akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Aliona utamu wa divai aliyoandaa, na kwa sababu aliona utamu, akaangalia wale wakuu aliowaalika na walioalika kwenye karamu, akaona kama vile vyombo ambavyo ameleta vya kutumia kama vile havifai, kama vile havina thamani. Akaagiza katika vyombo vya nyumba ya Bwana. Alafu alipoagiza akavileta. Na alipovileta vile vyombo, alivileta makusudi yake ili wapate kuvinywea, maana ni mfalme mwenye mamlaka. Mstari wa 3 Biblia inasema, basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vile vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwa hapo Yerusalemu, Na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Unajua, tutakapokuwa tumeendelea baadaye kidogo, tutaanza kugundua hatua ya kwamba katika wake zake Belshaza na masuria aliyokuwa nao, lakini malkia hakuwepo. Yaani malkia yule ambaye ni sehemu ya kumtunza mfalme hakuwepo. Kama mtachukua historia hata kwa mfalme Asuero, wakati alipofanya karamu, Vashti kama malkia hakuwepo. Kama utaangalia wote wenye historia hiyo, hata ukaangalia akina Kayafa, hata Pilato, hakuwepo mke wake. Ila mke wake ndiye mtoa taarifa ya jambo ambalo litampata. Hata huyu naye alipoambiwa kuna jambo limetendeka ambalo tulisoma baada ya hapa, bado yeye akiwa pale wakati anaumia, yupo mmoja tu ambaye ndiye muhusika wake, anamwambia usipate shida wala usihuzunike. Kwa nini unahuzunika? Kuna mtu fulani anamletea habari, maana anajua kwamba hawa ameshalewa, huyu ni mlevi, hajui kinachoendelea na amekata tamaa. Wakavinywa vile vyombo, wakanywa divai. Haikutosha, katika fungu la 4 anasema wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Yaani bora kama wangelivinywea vile vyombo waanze kumsifu Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Lakini wanashangilia halafu wanamsifu nani? Mungu wa dunia. Wanasifu miungu ya mawe, miungu ya dhahabu, miungu ya chuma, kwamba wewe ndiye wewe. Najua nataka kukomesha habari ya miungu na waganga na wachawi na wasiri walioko Maramba, wote wakome ili Yesu ndiye asimame. Haleluya. Unajua hamjaelewa kusudi la somo hili. Tayari yeye alipoona wanaisifu, saa hiyo hiyo Mungu hakuthubutu kunyamaza. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole, tena vidole vya mkono wa mwanadamu. Jana aliwaambia kama sio juzi ya kwamba amri 10 za Mungu ziliandikwa kwa kidole cha Mungu, chanda cha Mungu. Sasa vile vidole vilivyoandika amri 10 za Mungu, kile chanda chake tayari kinatokea tena, na kinatokea kwa namna ambayo si ya kawaida. Kinatokea kwa Belshaza. Vidole vya mikono wake wa mwanadamu vikaandika katika chokaa kama hii inavyoonekana hapa, katika chokaa. Na kwa sababu imeandika katika chokaa na ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kabili kinara, na mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Biblia haijasema wengine walikiona, maana hata hivyo wamelewa, hakuna anayeona, lakini tayari Mungu anamuondoa ufahamu, angalau Belshaza aone kinachoendelea. Mungu anamuonyesha Belshaza kwamba angalie pale kwenye ukuta, aone namna ambavyo kwenye kile kiganja, kwenye ule ukuta unaokabili kinara, aone namna alivyoandika. Na tayari ameandika ukutani pale, ndipo uso wa mfalme ukambadilika. Uso wa mfalme. Na ulipombadilika, fikra zake zikamfadhaisha, na viungo vya viuno vyake vikalegea, na hata hivyo magoti yake yakagongana. Mfalme akalia. Ogopa kuona mtu mzima akilia. Ukiona mtu mzima akilia, kuna jambo. Ogopa kuona mtu mzima akilia. Wewe hujawahi kuona mtu mzima akilia. Muone baba yako akiwa amekuita, na wakati anapokupatia mashauri na anaona kama vile umuelewi, halafu unashangaa analia. Hivi utathubutu kweli kutulia? Kama una akili lazima ufike mahali useme, kwa nini baba alie? Sasa huyu alishaona furaha yake ya kwanza, uzuri wa karamu yake na vile alivyoandaa Kila alichokiandaa akaona kama vile hakina kitu. Kwa nini kwenye ukuta huu nione kiganja na kinaandika vitu ambazo sivijui? Unajua, ikiwa hujasoma Kiarabu, yale maneno ya Kiarabu yanayoandikwa, maana anaandika kuanzia kulia kwenda kushoto, na wewe hujui, wewe unaweza kuona kama vile madudu madudu tu. Lakini yule aliyesoma anajua hapa alipoandika ni alfa na beti na nini, yeye anajua. Ila wewe ambaye hujui wala inakusumbua. Huyu naye alipoangalia anasoma yale maneno hayasomeki. Yaani kama ni A imegeuka kama imeenda kama V. Kama si imekaje iko kwa namna nyingine. Hasa neno gani hili anashindwa. Na hivyo Belshaza akalia, mtu mzima, mfalme analia mbele ya watu elfu aliowaita, tena wakubwa elfu aliowaita. Akalia kwa sauti kubwa. Alipolia akaamuru walete wachawi. Jamani, yani walete watu gani jamani? Wachawi. Akina Tekelo. Akina Tekelo walete. Unajua kule kijijini na kule mahali pengi wanaitwa waganga, akina Tekelo, akina Maji Marefu, akina sijui nani, akina nani, wanapita. Wameharibu majina ya wengi. Kila mmoja anaingia sasa nyumba ina mchawi, hii na hiki. Wakaagizwa hao watu. Na alipoagizwa hao watu walete wachawi, walete Wakaldayo ambao ni wataalamu wa uchawi, walete wanajimu ambao walikuwa wanatabiri, walikuwa wanapiga ramli, lakini pia waletwe wote hao. Na mfalme akanena akaambia wenye hekima wa Babeli wote, njooni, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Huyo mtu atakayenionyesha, wewe mganga, wewe mchawi, wewe mshirikina, wewe mnajimu, wewe mshihiri, kama utanisomea, wewe mwenye hekima, kama utanisomea mimi, zawadi yangu ya kwanza nitakuvisha mkufu wa dhahabu shingoni, lakini nitakufanya kuwa mtu wa tatu. Yaani kwa maana kwamba kutoka rais ni makamu wa rais ni waziri mkuu, si ndio maana yake? Tayari atakuwa hapo. Hata mimi ningeng'ang'ana nipate. Lakini sasa hao jamaa kila mmoja akatamani. Sasa alipotamani kuwa hivyo, basi wakaingia wale wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza. Kumbuka akina Daniel na wengine wote wako huko, maana hawahusiana na karamu za kipumbavu, hawahusiani nao. Tutagusa mambo kadhaa tu, nisikilize vizuri. Lakini pia hao walipoingia hawakuweza kuyasoma maneno yale ya maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake, hawakuweza. Na mara kadhaa watu wanaokutana na hizo changamoto ni wale wote wanaohangaika na sherehe za usiku. Kuna watu ambao wanaweza kaacha ibada hapa, ibada inaendelea leo, lakini kwa sababu tu ameona sherehe ya ndugu yake inafanyika siku ya Sabato, hata kama ni kanisa la gani, kanisa lingine, anasema mimi naenda nisije nikamwaibisha ndugu yangu. Nenda, kiganja kitaandika. Ni wale watu ambao pia wako ndani ya kanisa wanafanya sherehe na usiku wanaondoka, wako kwenye ukumbi saa 1, saa 2, saa 6 kwenye ukumbi, na akili yako eti unaenda kukalia soda moja, eti unakula chakula usiku saa 5, wewe umekuwa mwanga. Haijalishi bado unacheza, na anakuambia tunakwenda na wakati, na wewe na akili zako zote umekaa pale, umemwacha mke wako, umeenda peke yako kwenye holi, au umemwacha mume wako, umemwacha nyumbani peke yako, na unaenda kwenye holi, unakwenda kukaa na mke wa mwenzako au mume wa mwenzako, mnapiga story. Na ukiingia kwenye holi lenyewe unaangalia tai, ukiangalia watu wote sura zao zote ni zambarau. Nyie si wageni wa maukumbi, sio wageni wa maukumbi, au nasema ya kwangu ya uongo? Si ndivyo anafanya? Hakuna ambaye anaenda kwenye ukumbi wenye taa nyeupe. Kwa nini? Shetani hapendi weupe, hapendi nuru, anapendi kubadilisha rangi, anaofanya wote kuwa kinyonga. Kila ukiangalia Aroni ni mwembamba mweupe, lakini ukimtazama jamaa yuko njano njano.
Yaani hata ni njano ni nini? Nguo aliyoivaa yenyewe hata ile ni nyekundu, mara imekuja nyekundu, mara zambarau, mara inazungushwa tu. Jamaa anawachezea kekundu. Na wamekaa pale, na mchana walikuwa kwenye ibada, walikuwa wakiimba, wakiwa pale kanisani, walikuwa ni wanakwaya, waliimba nyimbo nzuri zenye maadili, tena maadili mazuri ya kuwafanya wanandoa watulie. Lakini bado pamoja na hayo yote, wakifika jioni wamebadilisha zile nguo, wamevaa iko hapa, mapaja ndio yanaonekana, huku juu kumeficha kidogo. Na yule yule aliyeimba kwenye kwaya mchana ndiye huyu huyu anaonekana tena usiku. Huko wapi? Pale. Wewe umebadilika, wewe ni kinyonga. Najua mnaweza usinielewe. Raha ya muda, sherehe ya siku moja yaweza ikagharimu maisha yako milele, kupotea milele au uzima milele. Haitoshi, umetoa matumizi pia ya familia na umechangia kiwango kikubwa, wakati nyumbani umewaacha wanakula dagaa. Ni gharama za ndoa hizo. Yaani ulipodaiwa bana, zinasema mimi sina, ukatoa 100,000 twa ili tu uende ukanywe waini, ukanywe nini, na utakunywa usiku. Maana tena saa hiyo unaweza ukasema mchungaji, kazi yako imeisha hapa kanisani, kwa hiyo jamani, nani ampe chakula? Eti mchungaji analetewa chakula pale kanisani, kwenye ofisi ya kanisa, vinyama vili vitatu bwana, ili asitufuate kwenye ukumbi tukafanye mambo yenu wewe. Hapo unasema kazi yako imeisha. Nataka nikwambie mchungaji anaanzia kanisani mpaka kwenye ukumbi. Sema amina. Lazima usiseme hamna. Sio ndio unasema ati hamna. Kanisa mnashangilia hamna. Sema amina. Yaani kwa maana kwamba kama basi umefanya sherehe yako iko pale nyumbani, kanisani unaenda, lakini kwenye ukumbi peke yako umeamua kumwalika mfalme wa giza, na yeye ndiye anayekwenda kukuhudumia. Mfalme Belshaza alipowaita hawa watu, hawa viongozi, wale wenye hekima, wale wachawi, wale waganga, wale wanajimu, wale wasihiri, walishindwa kumtafsiria mchungaji ile ndoto. Na fungu la 9 kitabu kile cha Danieli sura ya 5, wanaonifuatilia, ndipo mfalme Belshaza akahangaika tena, akahangaika sana, na uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa, maana wameshindwa. Na waliposhindwa, fungu la 10 Biblia inasema hivi: basi malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Nilikwisha kuambia kwamba malkia hajakutwa kwenye karamu ya kipumbavu, karamu ya ulevi, karamu ambayo ni ya zinaa, karamu ambayo imeweka kila kitu kimekaa pale, hakiko vizuri. Malkia hakuingia, lakini alipoona ya kwamba mfalme anafadhaika, alipoona changamoto yake si ya kawaida, alipoona wachawi imeshindikana, wameshindwa kuyasoma male maneno yaliyoandikwa kwenye ukuta, kwenye kile kiganja ambacho hakijulikani ni cha nani, malkia akaingia. Na alipoingia kwa mfalme, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, "Ee mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike." Aha, anampa matumaini. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana na ndani yake, na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Habari njema hiyo ambayo tayari anaipata Belshaza.
Anaambiwa wakati wa Nebukadneza baba yako kuna mtu ambaye alimtafsiria ndoto. Yule mtu aliwekwa juu ya hao waganga, habari juu ya hao wachawi, hao wanajimu, hao wabashiri wanaotabiri, hao wote yeye alikuwa mkuu wake. Na kwamba huyo mtu miungu ya watakatifu, miungu watakatifu wanakaa ndani yake, yupo huyo mtu. Unajua mfalme ameendelea kusikiliza maneno hayo, kwa kuwa roho njema kupita kiasi, roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufumbua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Haleluya. Yaani haleluya. Aitwe Danieli, ana uwezo wa kuonyesha tafsiri. Mfalme alipopata habari kutoka kwa Malkia, na yeye hakufanya mchezo, ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme Nebukadneza, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe Danieli ni yule aliye mmoja wana wa Yuda? Kwani yeye hakujua ni yule? Mbona anajifanya kama vile hamnazo? Ni yule aliyejifanya kwamba ni mmoja wa wale wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huko toka Yerusalemu. Je, ni wewe? Nimesikia habari zako. Anampa habari njema. Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru ya ufalme na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Sasa nini cha kufanya? Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu, na hata hivyo wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Sasa nikwambie Danieli, lakini mimi habari zako kwamba waweza kutafsiri tafsiri hii na kufumbua mafumbo haya, kama ukiweza. Haamini kwamba anaweza. Haamini kama anaweza. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Naomba usome fungu lile la 17 sasa, ambalo ndio fungu letu kuu napokaribia kwenda kuhitimisha ibada ya mchana wa leo. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe, sina shida na zawadi vyako, zishike wewe. Simseme amina. Simwamshe mwenzako, mwambie amka. Unajua kuna watu hapa, nilishawaambia kwamba ukija kanisani, unajua kuna watu nyumbani amani haipo. Wakija kanisani ndio mahali pa amani. Lala. Maana jana usiku haujalala, lala tu. Mtu hajalala jana. Sasa amekuja hapa kwenye kanisa, ameona ndio mahali pa mapumziko na ndio kimbilio lake, basi mwache alale, lakini akilala basi asikilize ili Mungu atende kitu katika maisha yake. Haleluya. Tayari asema zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitakusomea maneno hayo na maandiko hayo, nitakujulisha tafsiri yake. Wewe mimi si babaisha na zawadi. Kama ni zawadi nishapewa nyingi, kwa hiyo haziwezi kunibabaisha. Sasa ndipo naangalia Biblia inayosema kwa habari zako wewe mfalme, Mungu aliye hai juu alimpa Nebukadneza baba yako, anamletea kumbukumbu, anamkumbusha kwamba wakati wa Nebukadneza kulikuwa na changamoto, naye aliota ndoto, na alipoota ndoto mimi nikamwomba Bwana, na yeye ndiye mwenye nguvu, na mimi nikamtafsiria tafsiri ya ndoto ile. Na hata hivyo ulijue Nebukadneza kwa sababu ya kutokutii, ilifika mahali alitupwa porini, akakaa miaka 7 porini, jua lake, mvua yake, baridi yake, joto lake. Yaani hapa nilipo kila mmoja ametoa joto, nilikuwa na watazama wanakuwa mpaka sema acha nao wapigwe kidogo ili watoe jasho. Sasa watalipaje? Na mimi nikawa naangalia wengine, kuna wengine ni mtu mkavu hapa, nimeangalia hata joto hata jasho ashuke. Najua kuna watu waliubwa kwa namna zao. Kwa nawatazama tu na wasoma, nitawaambia baadaye. Kuna wengine tayari amesimama, maji yanamwagika tu huko kwenye mabegi, yanamwagika tu. Kuna wengine wala hata jua lipige. Najua kuna wavumilivu hapa. Wakasimama.
Kwa sura hiyo. Kwa hiyo Danieli na Nebukadneza akapigwa porini, akakaa pale, mvua ikawa inamnyeshea kila kitu kwake. Lakini fungu la 20 nasema, lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi, aliuzulia katika kijiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Anapewa historia, yani anaendelea kukumbushwa. Unajua, unapoongea na mtu usiharakishe kumwombea mtu, hojiana na mtu. Sasa mtu anakuja sema, njoo niombee na mapepo. Anza kumhoji taratibu, mpe historia ili akumbuke neno moja baada ya jingine na nyingine. Mwisho unashangaa wakati anajibu jibu la mwisho, pepo ametoka mwenyewe. Kwa nini? Mahojiano. Yale mahojiano ndiyo aliyosababisha Belshaza afike hatua anywee, afike aone ya kwamba hiki kilichokuwa nawaza hakikuwa chenyewe, kumbe nimefanya kosa. Alipokumbushwa hayo yote, sasa fungu la 22 ndipo ujumbe unafika, na wewe mwanawe, Belshaza, hukujinyenyekeza na moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote kwamba baba yako alifanyiwa hivi, na wewe ukajifaa wewe na kiburi, hukujinyenyekeza. Kuna watu wenye kiburi, akiwa na fedha kidogo ana kiburi, ana jeuri, ana majibu ya ovyo, ana nyodo. Kiburi hakisaidii. Wako watu ambao wanaringia uzima walio nao, wanaringia afya walio nayo, wanakuwa na kiburi. Dada mmoja akasema ni umbwe ni umbweje, ni mzuri, alikuwa mzuri kweli kweli, ni umbwe ni umbweje, lakini mwisho wake hakuolewa. Akazalishwa, kapigwa watoto, akakosea mimba, akienda kidogo mimba, ni umbwe umbweje, jeuri yote ikaisha. Unajua unaweza kujifanya mzuri, na ni kweli ni mzuri, kwa kutazama ni mzuri, ni kweli, lakini mwisho kwa kuringa kwako, na wengi huwa wanakumbuka. Si kila mvulana akija sema nakupenda, nataka kuwa sema na wewe mwenyewe hivi wewe unanifaa kweli kweli, na mtazama na wewe mwenyewe hivi kweli, aseme hamna, hivi ulifikiria nini kuja kuniambia hilo jambo? Yani anajiona yeye ni wa viwango, eti ulifikiriaje mpaka ukaja kuniambia hilo neno, ulinionaonaje? Kuna siku binti hautatafuta mtu wa namna hiyo humpati, na wako wengi wamekaa hawajaolewa kwa sababu ya kuringaringa tu. Acha nikisema hivi kuna watu wanakumbuka kumbuka mambo yao, sio wewe ndiye kusema. Mimi nimesema wanaonifuatilia kwenye mtandao, na hata hivyo sio watu hapa, ni wanaosikia kule wakiwa mbali, sio wewe. Haleluya. Yesu niangalie. Ni wale wanaonifuatilia kwenye YouTube kupitia Kianda Media, Ndongo Media. Hao ndio wanawasema, lakini ninyi hapana, hamuhusiki. Hamuhusiki. Hao watu wa namna hiyo wapo leo. Wako ambao wanajuta, wanakumbuka, na mwisho wanajitokeza mahali ambapo hata hapastahili. Ameolewa na lilevi, lakini amekataa binti mstaarabu, kijana mstaarabu, mwenye heshima zake. Unajua kuna watu wameoana, anasema yani kwa kweli Mungu huyu nilikosea kumchukua huyu mume, niliacha kijana wangu mzuri, alafu anaendelea kumkumbuka aliyemwacha. Saa hizo anaendesha gari, yuko ofisi moja ametulia, anakaa anasema yani hili jamaa hili nalitazama, ameangalia huyu mume aliyemuoa hana nyuma wala nini mbele. Anaanza kukumbuka yani nilimwacha. Tena siku akikorofishana kwa hasira akasema niliacha wanaume wazuri. Nani gani ulimwacha? Alipo akimwona unambania sana anasema sitakwambia. Lakini kama utanyamaza atasema niliacha wanaume wazuri waliokuwa wakinijali, tena warembo, wenye pesa, niliwacha eti nikakuchukua. Imekuwaje? Imekuwa. Imekuwa, hata iweje tena? Imeshakuwa huyo huyo uliye naye ndiye. Kwa hiyo huyu naye alishindwa kujinyenyekeza. Anaambiwa ulishindwa kujinyenyekeza, baba yako alishindwa, na wewe umefika mahali, na kwa sababu hiyo umeamua ukajiinua juu ya Bwana wa mbinguni, nao umevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea, nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe wasioona, wala hukusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako iko mkononi mwake na njia zake zote ni za haki, hukumtukuza huyo Mungu. Ulishindwa, hukumtukuza huyo Mungu. Hivi unajua tu kwamba hata wewe uliyekaa hapa Ungelitaka kumtukuza Mungu ni pale tu asubuhi ulipoenda choo. Mimi nazungumza na wale wanaosikia akiwa mbali na wale wanaonifuatilia kwenye mtandao wa kijamii. Yaani asubuhi ulipoenda choo ukatoka salama. Na ukatoka ukitoka, maana ulibeba mzigo mzito na sasa unatoka. Na hapo ulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, choo chenyewe cha foleni. Unaona kama huyo uko ndani, yani huyo ndani hamalizi mzigo kumwaga, huku hapo nje unarukaruka. Ukiangalia pembeni kuna choo kingine hata ukioni. Unang'ang'ana tu hapo, bwana nani yuko ndani? Nimezidiwa. Ukitoka sasa, ukitoka afu uingie ndani hutoki. Mwisho anakukimbiza Muhimbili, Bombo, KCMC. Yaani asubuhi tu ya leo kila mmoja angesema ninakwenda ibadani, nina sadaka kumshukuru Mungu maana nilienda chooni nikatoka vizuri. Si useme amina? Huo hicho ni cha msingi, maana umeona ni cha kawaida tu. Hivi wanaonielewa pungeni mkono kidogo, simpunge mkono mnaonielewa, si useme amina kubwa. Yeye akajiinua mwenyewe, akashindwa kuiweka kwenye mazingira ambayo ndiyo yenyewe. Na hivyo Danieli anaanza kueleza nini kimetokea. Sasa anaanza kumtafsiria na maandiko, fungu la 25 anaofuatilia, na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Anaweza kumsomea Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno hayo ni hii: Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao akamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Naam, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakalidayo akauawa. Sio aliishi, akafanyaje? Jamani, akafanyaje? Yaani mwanzo wa sherehe, mwisho wa sherehe ni kifo. Na natangaza hili ya kwamba wale wote wanaoamua kujiunga kwa sherehe za aina hiyo kama sherehe za Belshaza, kuna kikomo. Na ndio maana kanisa linaendelea kuwasaidia watu, linaendelea kuwaelekeza watu wanapofunga ndoa zao na sherehe zao wazifanye kanisani kwa utukufu wa Bwana. Ukienda ukumbini, umejipeleka mahali ambapo Mungu atapaki pembeni, hatakuacha uwe wewe na yeye peke yake, hatakuwa na wewe. Yaani uzuri ulio nao, raha unayojipatia kwa kitambo ni ya muda kitambo, ambayo mbingu zinapokutazama zinakuona unakwenda kuangamia. Siku moja hata haijakamilika maisha ya Belshaza na uzuri wa Belshaza na cheo alichokuwa nacho, analala, halafu Dario Medi anakuja. Nitakuja kujifunza kama sio kesho habari ya Wamedi, Waajemi, wa Yunani. Nitakujifunza unabii kidogo tuone hao watu na namna gani. Utawala wa Wamedi ulitawala lini? Wa Yunani ulitawala lini? Na kuanzia lini mpaka lini? Na kwa nini imetokea? Nitawauliza na nitawajibu maswali haya, tutayasoma. Elewa hili. Mungu wa mbinguni anahitaji ujinyenyekeze. Kiburi hakitakusaidia. Kiburi kinakupeleka kwenye angamizo. Wapo waliojiinua wamekufa. Belshaza alikuwa ni miongoni mwao. Nebukadnezar alikuwa ni miongoni mwao. Lakini wapo tu hata katika dunia hii, wapo pia wamejiinua kwa mambo yao, walijiona tu wao wenyewe kwamba wao ndio. Hakuna, kuna saa ambayo Bwana atakushusha. Na ndio maana kusoma Biblia inasema ajikwezaye atafanya nini? Na ajidhilia atafanya nini? Kwa hiyo wewe ukiwa mnyenyekevu unashushwa, unakwezwa. Lakini kama unakuwa na kiburi lazima ushushwe. Shetani alikuwa na kiburi akajiinua, lakini bado akashushwa. Leo hayuko kule, yuko duniani hapa na anasubiria moto wa milele.
Na wale wote ambao watashindwa kutembea pamoja naye. Hata nikwambia kwamba raha za kitambo, raha za muda, wewe unayevunja amri 10 za Mungu, ikiwemo na sabato yake, wewe ambao unaamua kuabudu sanamu, ikiwepo na zile sherehe na karamu unazozifanya, wewe ambao unaamua kuwafanya ulio nao si kitu, wewe mwenye kudharau, unaona kwamba sio wenyewe, kuna kikomo. Wewe ambaye uko hapo, mambo yako yamekaa kaa vibaya, umevaa na hirizi, unaenda kwa waganga wa kienyeji, hawana kitu. Walishindwa hata kipindi cha Belshaza, walishindwa. Sasa unadanganyika. Na kazia sana habari hii. Unadanganyika kidogo, unakwenda kupata maji ya upako. Unatembea na chumvi kwenye kibegi chako, eti chumvi ya mtu mmoja sio anaitwa nani huko duniani. Maji ya Kilimanjaro yameombewa. Kwa huwezi kuomba. Yaani wewe unashindwa kuomba mwenyewe mpaka chumvi. Yaani unatembea na chumvi kwani na chungu cha kupikia kwenye pochi. Hauna muda wa kujishughulisha na maombi. Kazini kwako unaenda na dawa. Kitandani kwako unalalia dawa. Maji unayoogea unampatia mume wako anaogea maji ili tu asikusumbue sumbue, mambo yako asikufuatilie. Eti ndio ili awe mpole tu, awe zoba zoba tu. Unafanya hayo. Hata hao walifanya, Wakaldayo walifanya, mfalme alishindwa. Hata alishindwa kutafsiri ndoto. Kuna saa tu kiganja kitaandika bila kujua. Kuna saa tu hatima ya kile unachokifanya Mungu ataisitisha. Unaweza usinielewe. Hata mimi kuna siku nitahama. Kuna kikomo. Kwani wachungaji wangapi wamekuja? Sio wamekuja nao wakaondoka. Hata mimi kuna siku nitaondoka. Lakini si hivyo tu, hata kuna siku pia nitakufa. Lakini basi Bwana atakapofikia hatima yako, je, utaacha jina gani? Alama gani utaiacha? Wewe uliye katika ibada ya siku ya leo, unayenifuatilia kwa YouTube, wewe unayefuatilia huko mtaani, unayekaa, nenda angalia. Kama unaona ya kwamba sigara inaharibu mwelekeo wa maisha yako, acha. Ni vya kitambo tu. Oh, nimezoea. Nisipovuta sigara sipati raha. Oh, si inakuaje? Ninataka nipate amani. Nisipokunywa kidogo, nisipokunywa energy sipati furaha. Kunywa tu. Kwani hata hapa si mnakunywa energy? Sura hizi zinaonekana tu. Kwani siri? Au niwataje? Niwataje? Yaani Bwana asifiwe. Badilika. Yaani haja yangu ni kwamba Maramba na wote wanaonifuatilia Bwana awabadilishe wawe wanyenyekevu waingie mbinguni. Haleluya. Kazi kubwa Mungu alionipatia ni kupunguza idadi ya watu wanaokwenda jehanamu na kuongeza idadi wanaokwenda mbinguni. Semeni amina. Shetani hana mpango wa kwenda na watu wengi, japokuwa mpango wake anataka asiende mwenyewe, ila Yesu anataka aende na wewe. Haleluya. Haleluya. Jipange, rekebisha mambo yako. Yeye ana uwezo kutengeneza mambo yako. Unavunja sabato hivi vitu vidogo vidogo tu. Oh, wateja ni wengi. Oh, sina kuaje? Wateja ni wengi. Si uache wateja hapo uende. Nimeenda stationery moja tu hapa mjini hapa. Nilipofika saa 12 kamili, nikamwona binti yuko pale. Nilimpenda sana yule binti. Yaani hata kama basi weje nimempenda. Namuita fulani haongei. Fulani haongei. Anaomba, anashuka, anamaliza, anapanda, anashuka. Fulani, mimi nikafikiri kama vile amechanganyika. Nilipokumbuka, ni muda wa ibada. Hana story na mtu, hana mawasiliano yake na Mungu akiwa kazini mwake. Haleluya. Yaani yeye anafanya kile anachokiamini na anajali sauti ya mtu mwingine haisikilizi, anasikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Anafanya tendo la imani yeye na Mungu. Sasa unaingia kwa biashara yako huombi, kazini kwako huombi, mwisho si wenzangu hawanipendi. Watakupendaje na wakati hutaki maombi? Unajikweza mwenyewe tu, mimi niko ni kweli ni mwalimu mzuri, ni kweli unafanya kazi vizuri, ni kweli unafundisha vizuri, lakini unashangaa watu hawakupendi tu. Na unafaulisha vizuri lakini watu hawakupendi tu. Unashangaa hata afisa elimu hakupendi, sio hakupendi nini? Hauna Yesu. Huna muda wa maombi. Huna muda ambao unasema nataka nipate upako, muombe upako huna. Huna kujishusha. Hakuna jambo jema kama kujishusha. Na ukijishusha, mimi bwana sipendi shida.
Mimi bwana sipendi nini? Kesi. Mimi sipendi kesi. Na nikiona unapenda penda kesi na kuacha na kesi zako. Mimi sina mpango wa kesi. Mimi nataka kuingia mbinguni. Na nitaondoka hapa sigombana na mtu hata huyu. Utaanzia wapi kugombana na mimi? Na nikiona una mpango wa kugombana, mimi nakukwepa. Namwambia Yesu, huyu sitaki anifanyie hivi, mbadilishe. Na nikiona bado unang'ang'ana, mimi nitakuwa mpole, nitajifanya lijinga lijinga, maana mimi na mpango wa kuingia mbinguni. Haleluya. Na yeyote anayeamua kujidhili akawa mnyenyekevu, hawi na kiburi kama cha Belshaza, anakuwa mnyenyekevu. Wewe unagusa vyombo vya Bwana. Sasa unaweza kuniambia vyombo vya Bwana ni vipi? Hata mwili wako ni chombo cha Bwana. Huo mdomo ulio nao ni chombo cha Bwana. Huo unaopaka nani konokono? Si eti inaitwa konokono? Haya inaitwa nini ile? Lipu nini? Lipusitiki? Unajua mwenyewe, mimi sijui, mimi nilikuwa mbabu. Eti unapaka tu. Mdomo wangu usikauke. Mungu alikuumba haukauki. Lini mimi mbona sijakauka hapa mdomo? Ukikauka una malaria au una mawazo. Na kama ulikauka asubuhi ujala kale ili ukae vizuri. Wewe Mungu alikuwekea vizuri, amekuwekea nyuzi, amekuwekea si nini hapa pua. Ukiona kwenye pua kuna nywele kwa ndani ya pua, sio kwamba Mungu hana mpango nazo. Alikuwekea zizuie vumbi. Isingekuwa angekuwa tu kama vile filimbi. Lakini ameweka hapo hivi zile nani ili vumbi likija linazuia, linachuja vumbi lisiingie ndani. Huyo Mungu hajakosea, lakini watu wanaingiza mpaka ananyoa, unanyoa kitu ambacho kinazuia athari. Na bado mtu huyo na akili zake anatoboa pua. Yenyewe ni filimbi, anaiongezea tobo lingine. Sitapiga nani mluzi hapa na pale. Unajua watu bana duniani, Mungu tu awahurumie. Anajisikia kila mmoja sasa hivi ana alama kama ng'ombe wa wapi sijui. Maana ng'ombe wa kisasa ndio wanawekewa mara pete, ili akiingia mnadani hajue huyo amelipiwa kingamuzi. Maana kuna kingamuzi cha ng'ombe, si ni kweli eh? Amelipiwa. Hasa wewe mdada mzuri umetoboa pua. Mnanishangaa. Kama unabarikiwa si useme amina. Ikiwa umenichukia shauri yako, mimi nimefundisha na nitaelekeza, semeni amina. Acha Mungu anene nawe, acha Mungu akutendee. Usimtake Mungu aandike kitu usichokijua. Acha kuandikia jema. Na anasema, unajua atakapokuandikia ya kwamba umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua, wewe uko miongoni mwa wale watu ambao watakufa kifo cha Belshaza. Kwa nini una akili timamu kufa kifo cha Belshaza? Kwa nini? Unaacha ibada. Kanisani huendi. Na kama utaenda kanisani, asubuhi unaamka kupika pilau. Utakula lenyewe pilau lenyewe, hata upishi wenyewe ni ovyo, hata lenyewe kila ni bokoboko, lakini umevunja sabato. Kuna upishi bana. Unajua kuna watu wengine hata mimi nawazidi. Mimi nikipika kishumba changu hapo cha viogwe, maana ndicho nakiweza, hunikuti. Ndicho nilifundishwa na mama. Kwa kweli wali siwezi, maana mimi siwezi upande wa labda anayeweza wale labda mzee Aaron ndio wanaishi huko Kihurio ambao wanalima wali. Kwa hiyo kila siku wao ndio chakula chao. Najua atakuwa mtaalamu. Lakini sio watu kule milimani viazi vitamu viogwe ndio kishumba tunapika. Nikikupikia mwenyewe utakipenda. Na kiweza, wewe mwingine hapa hakiwezi hicho. Kwa Bwana anachotaka, anataka matengenezo. Anataka mambo yako yaweke vizuri. Anataka ujishushe, acha kung'ang'ana sherehe za hivi hivi. Nataka nikwambie, ikiwa sherehe yako inakwenda kuwa kinyume na Mungu, ikiwa sherehe yako utamuingiza Mungu, Mungu ataisimamia. Lakini wazazi hawa wanadanganyika, na ndio maana huwa anasema hivi kwamba mimi sijawahi mimi kufanya sherehe yangu nikampa mtu dau. Nimezaa mwenyewe, nimempeleka shule na amemaliza, amekuwa na kazi. Kwa nini nishindwe kuandaa kasherehe kake siku moja? Ni milioni ngapi nilizolipia shule? Ili tayari nikwambie eti nisaidie lipa dau. Nikimwambia lipa dau, tayari na maana kwamba ataniwekea masharti. Tunaleta pombe, utanikatalia maana huyu ametoa dau kubwa. Tunapeleka kwenye ukumbi, hatukalii kanisani. Lazima umsikilize aliyetoa pesa. Acha kubabaishwa na visenti, babaishwa na Yesu ali mbinguni. Haleluya. Kwa Kwani si ufanye hata sabato umalize mambo yako? Hata sema jamaa anatukemea. Yesu anakuja. Haleluya jamani. Jiandae. Nafasi yako ulio nayo, muda ulio nao ni mfupi sana wa kuishi. Nami nataka nikutangazie mchana wa leo, wewe unayetufuatilia, wewe unayenisikiliza katika maeneo haya, endelea kumtegemea Bwana. Angalia nini unachotaka kukifanya, halafu muulize Yesu, yeye ndiye akufanyie. Angalia pale kazini kwako, kwa nini watu hawakupendi? Mwambie Yesu, acha nipendwe. Kama upendeki, mwambie Yesu, nataka nipendwe. Angalia kwenye biashara yako, mbona wateja wengi hawaji? Wala usilaumu, muulize Mungu nini unachokifanya. Kama yule binti amekuwa ni mtu wa maombi kwenye ofisi yake na muda wa ibada anajali ibada, wewe kwa nini usijali ibada? Asubuhi una maombi asubuhi, wala jioni hamna muda wa ibada, unaishiishi unavyotaka tu. Umeshindwa kujipa mazoezi ya sasa kwa ajili ya kuingia mbinguni. Maana ukiingia mbinguni kule ni ibada. Kama hujazoea ibada duniani, huwezi kwenda mbinguni. Maana mbinguni muda wote ni ibada. Utalala kule. Kama hapo tu dakika chache tu umelala hapo, unalala tu kabisa, hata unisikilize. Nusu saa tu hapa inaisha, umelala tu. Utaweza kukaa mbinguni? Yaani hapa tu umelala. Utaweza kukaa mbinguni? Hapa tu umelala. Nakutazama tu. Unajua nawaona wote mpaka waliokaa chini ya mti. Wote wamelala. Naona Mungu amelala, nasema hamna namna. Hapo ameshindwa. Sasa haya ni mazoezi tu ya kuingia mbinguni, kwamba kule mbinguni kuna kutulia, hamna kulala. Sasa hapo ameshindwa. Sasa kule mbinguni ni mbebe wa nini? Sasa kubebe wa nini? Kwamba huko kuna kudoji, mbinguni hakuna kudoji bwana. Ukidoji hapa shauri yako. Mazoezi yafanye mapema, wewe kaa vizuri, na weka hizi chache, mpatie Yesu maisha yako. Haleluya jamani. Vuta subira. Vuta subira. Vuta subira. Waimbaji wameimba huu wimbo. Na kuna jua kali, ningetaka waimbe lakini kuna jua kali. Vuta subira. Mungu ana mpango na wewe. Haleluya. Hebu kwaya waje waimbe hapa napokwenda kuhitimisha ibada ya mchana wa leo. Mungu ni mwema. Nataka nikwambie una nafasi ya wewe na yeye. Toa maisha yako. Fanya unavyoweza. Lakini acha, usitake Mungu akaandika kitu. Maana akiandika ni vile amechoka. Jiweke mikononi mwa Bwana. Fika mahali muone Mungu ni wa thamani. Imba wimbo wote, sio lazima vuta subira. Imba wimbo wote. Imba wimbo wote. Sio lazima huo. Imba wimbo. Maana najua nyimbo zote Mungu amezibariki. Jipange kwa haraka na nakwenda kuomba sasa. Na usiangalie jua, maana Mungu aliumba siku ya ngapi jua? Akasema wewe nuru, ikawa nini? Nuru. Kwa hiyo acha jua likuchome, ni sehemu yake. Maana utalikataa wakati Mungu ameliweka. Karibu wanakwaya. Lakini wakati wanapokuja wanakwaya, wale wote ambao wameendelea kutufuatilia na wale waliotuma jumbe ya kwamba wanahitaji ubatizo, wengine wanasema tuko njiani kuja kanisani. Nafasi yako kule mahali ulipo, nenda kwa kanisa lolote la Waadventista wa Sabato ambalo liko karibu nao. Nenda waulize na waambie nimeamua kujitoa baada tu ya kusikiza mahubiri ya mwinjilisti na mchungaji Leonard katika viwanja vya Maramba. Nimekutana pamoja na Yesu, nimeamua kubadilisha mtazamo wangu. Lakini ambao wananisikiliza wakia hapa na wameamua kutoa maisha ya upya, wao watasogea karibu na kwenye kivuli hiki ili waanze kutoa maisha upya kwa Yesu. Wakati kwaya inaimba, kwaya imbeni, kwaya imbeni, kwaya imbeni. Wale wote ambao wanasema tuko tayari kubatizwa mchana wa leo, nitaenda kuwabatiza. Na wale ambao hata kujitoa lakini wanasema nataka kujitoa sasa, nafasi bado ingalipo. Nimesema hapa hushawishiwi na mimi, ni Roho Mtakatifu ndiye akushawishi yeye pekee, na yeye pekee ndiye ana uwezo na wewe.
Kisha nikaona malaika wengine katikati.
Wale wote
Kisha nikaona malaika mwingine katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri wakaao juu ya nchi, kila taifa na kabila, lugha tena na jamaa.
waliosema tuko tayari kubatizwa watasogea kwenye tenti hili, na nitamwalika mzee Aroni, yeye ndiye atakayesoma zile ahadi
Mcheni Mungu
za ubatizo.
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Wasimame tu kwenye kivuli, simama tu kwenye kivuli, hapo kwenye kivuli, simama kwenye kivuli tu, simamie tu hapo kwenye kivuli,
Msujudieni yeye alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi.
hapo kwenye kivuli. Wale wanaosema tunakwenda kubatizwa, na mimi nitaenda kuwabatiza, nitaenda kuwabatiza kama ambavyo somo jana limesema. Nawashukuru sana. Lakini kama wewe uko bado hapa unatamani, na wewe pia unayetufuatilia, fanya maamuzi mchana wa leo. Nafasi yako ya kuokolewa ni leo. Nani ajuaye mwisho wa mambo ni haya? Maisha haya hayana guarantee.
Kisha malaika yule wa pili akafuata akisema, umeanguka Babeli mji mkubwa, maana ndio ulionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi.
Asante kwa wale ambao bado wanaendelea kujitoa, wanaendelea kutoa maisha upya kwa Yesu. Asante, nimeona kundi kubwa liko mkono wangu wa kushoto, wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Asante kwa kundi hili zuri. Baada tu ya ibada ya mchana wa leo nitakwenda kuwabatiza. Nitakwenda kuwabatiza. Shukuru sana. Ikiwa kuna mwingine bado anakuja, wakati mwingine akienda pale, naona bado wanaendelea, wanaenda kujitoa mikononi mwa Bwana. Na kutoa mikononi mwa Bwana. Sogea tu karibu na wenzako, sogea karibu na wenzako, sogea karibu na wenzako. Bado naita, ikiwa yuko mtu hapa anataka mambo yake na Mungu ayatengeneze, naomba usogee. Mungu ni mwema. Tutabatiza leo, lakini wale wote ambao wako kwenye vituo vyetu wanaotusikiliza, nafasi yako bado ingalipo, uko tayari kubatizwa.
Mbingu na nchi na bahari na chemchemi.
Ikiwa
Mcheni
unahitaji kutoa maisha yako pia kwa Yesu,
na kumtukuza,
mahali ulipo unaweza ukasimama, maana baada ya wimbo huu utakwenda kuomba.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi.
Simameni tuombe. Asante kwa wote ambao wamejitoa. Asante kwa watu wasiopungua 7 kwenye viwanja hivi kama sio 6 ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana. Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kutupatia tena mchana wa leo. Umenena nasi. Kumbe tu karamu ya siku moja mwisho ilileta kifo. Zuia kifo kwa watu wote wanaotusikiliza katika mchana wa leo. Leta baraka, leta furaha na amani. Tupatie kujitoa kikamilifu, tufanye tuwe wanyenyekevu. Andika jambo jema katika maisha yetu.
Jambo baya usiliandike. Turumie Mungu wetu, hata walijitoa kwa ajili ya ubatizo na wakabidhi sasa mikononi mwako. Wanapoenda kuingia kwenye kisima cha ubatizo, ingia nao, utoke nao, utembee nao. Parapanda itakapolia, wao pamoja nasi tuliobatizwa zamani tukapate nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Maana ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina. Bwana na awabariki.